Ni kweli baba, nimepambana mpaka nakupata. Lakini kuna namna ya kukupata sasa. Watu wanatakiwa, wewe unatakiwa chakula cha wote sasa.
Ah, hiyo mbaya. Hiyo mbaya. Unajua ukishakuwa chakula cha wote, bana unakuwa ushibi.
Kwa nini?
Ushibi.
Kwa sababu ehe, lazima kugombanie kwa sababu kila mmoja anahitaji sauti yako hiyo, ila pia haswa kukuona kabisa.
Si muda wote unagombania goli. Yeah. Labda niongelee kitu kimoja tukiachana makuzi. Mimi napatikana na mtu akihitaji kuniona kwa haraka haraka au kukutana na mimi, inamaanisha aingie kwenye social network au social media, inamaanisha kwamba Instagram, Facebook, Twitter, sawa.
Ndio, ndio, ndio,
Na pia kama ukishaingia katika hizo category ambazo nimekutajia, inamaanisha mara nyingi sana napatikana Instagram na Facebook pamoja na Twitter.
ndio, ndio,
Ukiingia tu pale ukiandika amo_daddy, utanifollow pale, utakutana na mimi pale, na pale utaweza kukutana na namba yangu ya WhatsApp, tukawasiliana zaidi kwa maongezi hata kukutana hivi pale, kwa matangazo, biashara, namba zangu ziko pale.
ndio, ndio.
Ukiingia tu katika Instagram au Facebook.
Pull up, pull up.
Yeah.
Sasa jicho la leo tena limeamua kupata mazungumzo kidogo na msanii mmoja mkubwa sana kwa kipindi hiki cha Sema Usikike. Young Daddy, Sema Usikike, tunasubiria useme nini kwa Watanzania kuhusiana na kazi zako. Una Watanzania?
Mimi nachoambia Tanzania, cha kwanza support yao, na pili nahitaji nguvu kubwa sana kwa sababu pasipo wao nahitaji ni simama kwangu pia wao ndio wawe sababu ya kunifanya.
Ndio, ndio,
Inamaanisha support inaanzia nyumbani, sawa.
ndio,
Pia yani wanasema kitu kizuri huwa kinaanziaga ndani unakoishi, kabla jamii au watu wengine kukuona nje, inamaanisha ndani pia wao wamekukubali.
ndio, ndio.
So ninachowaomba wananchi au kuwaambia, nahitaji support yao, nahitaji nguvu yao, nina vingi vya kufikisha kwao, yeah, hivyo.
Da, inapendeza sana, ila tungependelea kwamba unatuachaje, yani tupe raha sasa, maana umesema unaimba kila aina ya nyimbo.
Mi naimba bwana. Sio kama ndo jana tu nakutana naye, ila mara nyingi tunakutana, iwe kwenye usingizi, hata kwenye picha kuchati tu tunakutana. Anakuja kama Bwana Yesu, anakuja kwenye moyo wangu, anatawala maisha yangu, akisema kijana, wewe ni wangu. Anasema ibada iliyo njema ndo imesimama, asa we kijana, pambana leo, niko nyuma yako. Na sometime namuona napiga nasoma, nikimwona muda mwingi ni kama nasoma tabibe, nafunua na ukurasa nitasoma, kama kuabudu na tasujudu dema. Iwe aleluya Bwana soma dhule nike boss kama jana mutokoton shetalevane babon kama nisakale shike moti ya maburi don nigga akana jojojo silifa dododo motema nanga ino tawo dodo.
Oh, wow, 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 wow.
Thank you brother. Yeah. Yeah.
Hatari, pull up. Oya, we mnyama sana yani.
Thank you sana bro. Thank you sana. Thank you sana bro.
Oya, jamani wa Tanzania mnaosikiliza na kutazama kipindi cha leo tena, jamani tia mkono kwa mtu kama huyu. Hujapoteza muda ni huu. Weka pesa. Usisubirie sijui kwamba pako muone sijui kafanyeje sijui nini, lakini moja kwa moja viashiria huu ni mali. Yaani tayari ni dhahabu kabisa ambayo imetulia. Usije ukasubiria siku moja wamechukua watu ukaanza kusema kwamba da, nilikuwa wapi? Leo tena nakufikishia mtu kama huyu. Sema usikike. Kwa hiyo pull up sana.